Tunaishi katika ulimwengu ambao tumezungukwa na watu wa aina mbalimbali. Wapo watu wanaofurahia mafanikio yetu, hao ni rafiki zetu na tunatakiwa kuwaweka karibu na maisha yetu. Na wapo watu ambao wanachukia mafanikio yetu, wakati mwingine wanapigana vita na sisi, wakati sisi hatupigani nao vita. Hao ni maadui zetu, tunatakiwa tuwaweke mbali na maisha yetu. Katika video hii nitakwenda kukwambia mbinu 5 ambazo unatakiwa kuzitumia kuwateketeza adui ambao wanapambana na maisha yako. Kama na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hilo, amini video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, maana mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni mbinu 5 ambazo unatakiwa kuzitumia ili kuwateketeza adui ambao wanapambana na maisha yako. Namba 1, hakikisha unawajua kwa idadi, ila jifanye kama haujawajua. Katika maisha yetu, mara nyingi tunapambana ili kutimiza ndoto ambazo tumejiwekea katika maisha, lakini wapo watu wanaodhani tunapambana nao. Wakati tunapambana ili kujikwamua katika ufukara wa familia zetu, wapo watu wanaofanya juu chini ili waweze kuturudisha nyuma. Hawa ni adui zako. Mara nyingi, ili uweze kupigana katika vita yoyote, ni lazima uwajue adui zako. Huwezi kupigana vita ambayo haujamjua adui yako ni nani, kwa sababu wao wanapambana na wewe. Hakikisha unawajua. Pamoja na kuwa unawajua, jifanye mjinga, jifanye ni kama haujawajua na wala haujajua ni kitu gani ambacho kinaendelea, ili uendelee kujua vitu vingi zaidi kutoka kwao. Namba 2, hakikisha unaijua nguvu yao pamoja na silaha ambazo wanazitumia kupambana na maisha yako. Adui wanapopambana na maisha yako ili wayazuie mafanikio yako, wanaweza kutumia mbinu mbalimbali. Kwa mfano, wapo ambao wanaweza kukuendea kwa waganga, hao wanapigana na wewe vita ya kiroho. Wapo ambao wanaweza kukuwekea vikwazo mbalimbali katika maisha yako ili mradi usifanikiwe. Wapo baadhi ambao wanaweza wakasambaza maneno ya uongo kuhusu wewe ili wateja ambao walikuwa wanakuja katika biashara zako wasiweze kuja tena. Utakapoweza kubaini ni silaha gani na ni nguvu gani ambazo adui zako wanazitumia kupambana na wewe, utaweza kujua vizuri ni wapi utakapoanzia kuyazuia mashambulizi yao pamoja na kuwateketeza kabisa, kwani katika uwanja wa vita hauwezi kupambana na adui usipoijua nguvu yake. Ili uweze kujua nguvu ya adui ambaye unapambana naye na kumshinda, ni lazima kwanza ujue ni nguvu gani ambazo anazitumia na ni silaha gani ambazo anazitumia katika uwanja wa vita. Hili unaweza ukajifunza kutoka kwa wanajeshi wanapotaka kwenda vitani. Wana kawaida ya kutuma mashushushu kwenda kuona adui zao wana nguvu kiasi gani, wanatumia silaha gani, kisha na wao wanajua ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kujipanga. Hata katika mechi za mpira tumekuwa tukiona kabla ya timu fulani kupambana na timu nyingine, huwa ni lazima wafuatilie timu fulani huwa inashinda kwa michezo gani, lakini pia ni watu gani mashuhuri katika timu hiyo. Kisha ndipo timu inapojiandaa namna ya kwenda kukabiliana na timu pinzani. Jambo ambalo tunatakiwa kujifunza, hauwezi kupambana na mtu ambaye hauijui nguvu yake wala silaha ambazo anazitumia kupambana na wewe. Namba 3, hakikisha unazijua mbinu ambazo wanazitumia kupambana na wewe. Sanaa ya vita katika uwanja wa vita ni miongoni mwa mambo yanayoweza kuleta ushindi kwa wanajeshi. Ni lazima uweze kujua adui ambao unapambana nao wanatumia sanaa gani ya vita katika uwanja wa vita. Utakapoweza kuijua sanaa ya vita inayotumiwa na adui zako wanaopambana na wewe, hapo ndipo unapoweza kutafuta ni sanaa gani ya vita ambayo unatakiwa kuitumia kujilinda dhidi ya mashambulizi ya adui zako, lakini pia utaweza kutafuta sanaa ya vita ambayo unaweza kuitumia kupeleka mashambulizi yatakayowateketeza adui zako. Usipambane na mtu ambaye haujui ni mbinu gani ambazo anazitumia kupambana na wewe. Namba 4, jifanye umeshindwa vita ili uwaaminishe kuwa wao wameshinda katika uwanja wa vita. Hii ni mbinu ya msingi sana ambayo kama ukiitumia katika uwanja wa vita, adui atajibweteka kwa sababu ataamini amesha kushinda. Mara nyingi adui anaposhinda vita, ana kawaida ya kusherekea ushindi. Lakini jambo ambalo halijui ni kuwa wakati anadhani amekushinda vita, kumbe wewe ulikuwa umeshausoma mchezo mzima. Wakati anapoelekea kusherekea ushindi, huo ni muda ambao unatakiwa kumfanyia ambush. Unamshambulia katika wakati ambao hakutegemea, na hapo unamteketeza kabisa. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wamebaini wapo katika vita ya mafanikio na maadui, jifanye umeshindwa, kwa sababu malengo ya adui zako ni kukufanya uwe masikini. Mara nyingi usieleze mafanikio gani ambayo unayapata katika shughuli zako, kwa sababu malengo yao ni kukuona unafilisika na kupata hasara katika biashara zako. Penda kutamka kauli kuwa sasa hivi mambo yako yanazidi kuharibika, unazidi kupata hasara katika biashara zako, unafikiria kuacha kabisa. Na mara nyingi ukibaini katika eneo ambalo unazungumza kuna mmoja kati ya adui zako, zungumza maneno ambayo yatamuaminisha kuwa umeshashindwa. Hivyo ataondoka moyoni mwake akiwa na furaha kuwa vita ambayo wanapigana na wewe wameshinda. Lakini kumbuka, endelea kupambana kwa kina katika namna ambayo hawawezi kukuona. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu vikwazo vyote havitaendelea kuyazuia mafanikio yako, kwani wao wataondoa mitego yote ambayo wamekuwekea kwa kujiaminisha kuwa tayari umeshapoteza vita. Wataendelea kusherehekea na kupongezana kwa sababu wanaamini wamekuangusha na malengo yao yamekamilika. Wakati wakiendelea kujiaminisha hivyo, kumbuka wewe unazidi kupambana kisirisiri. Watakapokuja kushtuka, watagundua umefanikiwa katika kiwango ambacho hawakutarajia, lakini wakati huo watakuwa wamechelewa. Kama ni barabarani, utakuwa umewacha kilomita nyingi sana kiasi kwamba macho yao hayawezi kukuona tena, na hapo utakuwa umewashinda. Na hatua ya tano, kata ushirikiano nao. Hakikisha unawaweka mbali na maisha yako. Ukishamjua adui yako ukamshinda, usimruhusu aendelee kubaki karibu na maisha yako, kwa sababu ataendelea kutafuta namna ya kukudondosha. Wanadamu ndani yao wana asili ya uasi. Mtu aliyekuasi leo, hata ukimsamehe na kumrudisha katika maisha yako, kumbuka ataendelea kuwa na tabia hiyo kila siku, na mwisho wa siku atafanikiwa kukuangusha. Namna njema ya kuwashinda ni kuwaweka mbali na maisha yako. Kisha hakikisha unakuwa karibu na watu chanya katika maisha yako, watu wanaofurahia mafanikio yako. Hiyo ni namna pekee itakayofanya uzidi kufanikiwa zaidi na zaidi katika maisha yako. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna kitu kikubwa ambacho umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema. Asante, bye. Nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana.